Karibu tena kwenye Tunu za Kiswahili, hadithi zenye kugusa moyo, kusisimua na kufundisha. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuendelea kupata simulizi hizi za pekee. Sasa tuendelee na sehemu ya 10 ya Njia ya Majonzi. Usiku wa giza lililotanda kijijini, Amani alilala chini ya paa lililovuja, macho yake yakitazama juu kana kwamba anatafuta majibu kwa nyota. Mwili wake ulikuwa umechoka, lakini roho yake ilibaki hai kwa matumaini. Ndani ya moyo wake mdogo kulikuwa na sauti ikimwambia, hii siyo mwisho, bali mwanzo wa njia yako. Alipoamka alfajiri, kijiji kilikuwa kimejaa mvutano. Wapo waliotaka kumfukuza mara moja na wapo waliokuwa na shaka kubwa. Lakini usiku ule ndoto ya ajabu iliwajia wazee wawili wa kijiji. Wote waliona taswira moja, mtoto huyu akitembea peke yake barabarani, akibeba taa ndogo mkononi, na taa hiyo ikiwasha giza la njia kubwa mbele yake. Wazee walipoamka, walihisi ndoto hiyo haikuwa ya kawaida, bali ujumbe wa kiroho. Walipoeleza jamii, wengine walicheka, lakini wachache walinyamaza, wakiwa na hofu kwamba kweli kuna ishara kubwa juu ya maisha ya Amani. Mzee yule aliyekuwa akimtetea tangu mwanzo, sasa alipaza sauti: "Angalieni, huyu mtoto sio wa kawaida. Labda sisi ndiyo tunamjaribu, sio yeye kutujaribu. Tumpeni nafasi, maana huenda hatima ya kijiji chetu iko mikononi mwake." Lakini maneno hayo hayakuwashawishi wote. Baadhi walimchukulia Amani kama mzigo. Wengine waliona kuwa ndoto hizo ni hila tu za wazee wachache. Hofu, upinzani na chuki viliendelea kukua. Hata hivyo, siku moja Amani alipokuwa akitafuta kuni msituni, alikutana na mwanamke mzee asiyejulikana kijijini. Uso wake ulionekana mchovu, lakini macho yake yalikuwa na nuru ya ajabu. Alimtazama Amani kwa upole na kusema kwa sauti ya chini lakini thabiti, "Mtoto, usiogope. Wanaweza kukukataa, lakini dunia bado ina nafasi yako. Chunga mwanga ulio ndani yako, maana huo mwanga ndio utafungua njia, si kwako pekee, bali kwa wengi." Amani alishtuka, akataka kumuuliza maswali zaidi, lakini mwanamke huyo alipotea kama kivuli, kana kwamba hakuwahi kuwepo. Akiwa na mshtuko na matumaini kwa wakati mmoja, alirudi kijijini. Lakini alipoingia alikuta ghasia. Kundi la vijana lilitaka kumtoa kijijini kwa nguvu. Wengine walilia kumtetea, lakini walikuwa wachache mno. Upepo mkali ulianza kuvuma ghafla, mbingu zikawa nzito kwa mawingu meusi na radi ikapiga mbali. Kila mmoja alitetemeka, na kwa muda mfupi ukimya mzito ulitanda. Katika hali hiyo ya taharuki, Amani alijikuta akiinua sauti yake ndogo, akisema kwa ujasiri usio wa kawaida, "Mnaweza kunifukuza, mnaweza kunidhulumu, lakini mnajua moyoni mwenu kuwa mimi sijaletwa hapa bure. Sijui ni nini hatima yangu, lakini najua kuna nguvu kubwa imenileta mahali hapa." Maneno hayo yalivuma kana kwamba yalibebwa na upepo. Hata wale waliokuwa wakinyanyua mikuki na fimbo walisita. Jicho la kila mtu lilielekezwa kwake, na kwa mara ya kwanza kijiji kizima kilihisi kitu kisichofahamika, hofu na heshima vikichanganyika. Usiku ulipofika, wazee wa kijiji walikaa barazani wakiwa na moto mdogo katikati. Waliamua kwamba hatima ya Amani itajadiliwa tena. Safari hii si kama mtoto wa kawaida, bali kama mtu mwenye ishara ya ajabu. Na hivyo njia ya mateso ya Amani haikuisha, bali iliingia hatua mpya, hatua ambayo ingeamua kama angekuwa mkombozi au mwathirika wa hofu za watu. Ndivyo inavyofika tamati ya sehemu ya 10 ya Njia ya Majonzi. Je, ndoto ya wazee na maneno ya mwanamke yule wa ajabu yana maana gani? Je, kijiji kitatambua kweli kwamba hatima yao ipo ndani ya Amani? Usikose sehemu ya 11 ambapo pazia jipya linafunguka. Kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment hapa Tunu za Kiswahili ili tuendelee kukuandalia simulizi hizi za kusisimua. Mpaka wakati mwingine, asanteni kwa kusikiliza.